Fitness.
Bwana, tunaye hapa mwamba kabisa ambaye ametoka kumaliza raundi zake sita na kupata matokeo ambayo ni ya ushindi, amemwachia furaha kubwa. Nataka utuambie Nicholas Mdoe, bila shaka nimepata jina lako sawa sawa. Pambano lako la raundi sita ulitegemea ungepata ushindi ambao umeupata kwa nchi pambano la leo?
Yaani mimi nashukuru Mungu, kianza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia afya, uzima na nguvu tele mpaka nafikia hatua kufikia mechi hii. Kweli mechi hii ilikuja ilinistukiza. Hata hivyo kwa sababu mtoto mwenyewe nilimwona mtoto mdogo. Kwanza afu ngumi kaanze kanikuta. Yaani kama ngumi kanikuta ni kwanza ashukuru Mungu. Maana pambano iko kwa raundi 8 ile. Kakimbia raundi 6 kwa kujua kwamba angerukaruka raundi 6 zote angeweza kuzimaliza, lakini hakujua kabisa kwamba mimi nakuja na mfumo gani. Huu mfumo uliokuja nao ni mfumo wa 442. Yaani mtu yoyote yule hata kama anapiga ngumi kama nani hawezi kuweza kumiliki mfumo huu. Na mimi nilimwachia acheze raundi ya kwanza ili kusudi ninyanyue mdogo wangu sieka akaja akaniogopa mapema, ndio maana nikamwachia achia vile, nikasema lakini raundi za mwisho mwisho nataka nimuoneshe kabisa mimi mkubwa kwake yeye ni mkubwa kiasi gani.
Alex Kachelewa, umesema ni bwana mdogo wenye ngumi na mambo mengi umezungumza. Pamoja na kwamba umeshinda, ukimtazama unaona ni bondia ambaye anaweza akaja kuwa bondia mkubwa kwa mchezo wa ngumi.
Kwa kusema ukweli wa Mungu nisimbeze sana, Alex Kachelewa ni bondia. Ni bondia mzuri, yani na mchezaji, kwa sababu hata jimu alotokea kule ni jimu ya kocha ambaye anauelewa, pamoja na ambao watu ambao wanashirikiana nao kina Ibrahim Class sasa hivi ndo kaenda Dullah Mbabe. Kwa hiyo kule ni jimu bora sana, na kama akiendelea hivi mdogo wangu akikaza atatoka, atatoboa tu vizuri, lakini asidharau wakubwa, maana wakubwa si ndio tulioanza afu yeye akafuata. Kwa hiyo asidharau wakubwa, wakubwa atabaki kuwa pale pale, atoe tu ile heshima zake. Yani heshima iwepo. Yani mimi ninachotaka hawa watoto wote wadogo wadogo wajifanya wanataka wakubwa zao kusudi aje kutuaibisha katika ringi. Hawa ndio dawa yao hii, kwa sababu Alex Kachelewa kaongea sana kwenye interview.
Nani ambaye anafuata sasa?
Yoyote kwenye kioski sasa ndo nimerudi rasmi sasa katika uzito wangu, kwa sababu nilihamishwa uzito kwa kumpiga mzungu. Maana akumbuke kabisa kwamba mimi na historia na rekodi ya kumpiga mzungu kao mbaya hapa kwenye raundi ya 4, na mzungu kaondoka hapa bila kuaga. Nafikiri sijulikani, lakini wanaonijua mimi wananifahamu vizuri. Sasa mtoto mdogo huyu katika kuchokoza moto, afu moto wenyewe moto wa kifuu, kuuzima anashindwa, analialia tu. Ila na mdogo wangu bado asikate tamaa, ngumi anajua, aendelee kuongeza juhudi tu, ila asiwatake wakubwa kama sisi, tutamuua.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.